Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikie stage ujue ulikuja kufanya nini duniani na hatima yako ni ipi, na ukijua hata kama wachawi wa mkoa watakupiga vita hautakufa. Kuna watu walipigwa vita, lakini maono yao yalisimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukubwa wa maono yako ndio ukubwa wa vita unayopitia. Haleluya. Ukubwa wa maono unayobeba ndio ukubwa wa vita utakaopitia. Kuna siku nimekaa nikiwa naongea na baba, akawa ananiambia jinsi gani alipitia shida mpaka kuwepo leo. Haleluya. Ushuhuda wake ulinipa nguvu, ulinipa bidii ya kuendelea. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Yaani japokuwa alipigwa vita, japokuwa watu walikuja kumsonga ili huduma zisimame, lakini kwa sababu aliyatambua maono, mpaka leo inaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninatangaza huduma hii itaenda mpaka itavuka mikoa, itavuka mpaka nchi, itaenda bara ya Afrika na Ulaya itaenda, kwa sababu maono yametambulika. Haleluya. Maono ikijulikana, hata kama shetani mwenyewe ainuke, hataweza kuiangusha, maana maono ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Haleluya. Nakumbuka watu ambao walipigwa vita kwa sababu ya maono yao, lakini kila ambacho Mungu alikusudia kilionekana. Musa alipigwa vita. Haleluya. Wakasema kwamba watoto wote wauawe kwa sababu shetani aliona ya kwamba ndani ya huyo mtoto mna maono. Haleluya. Yaani mpaka watoto wote wakauawa, lakini maono ambayo Mungu aliweka ndani